Naona ni mambo ya wiki ya mwananchi na huyu ni Baraka Yanga akiendelea kuita watu hapa Makumbusho kwa ajili ya tukio. Baraka, nini? Naona mambo ya wiki ya mwananchi bwana.
Bwana, sijui niongelee na hiki speaker. Mimi niko busy hapa. Yaani una ubize wangu huu ni kwa sababu ya kuhakikisha siku ya mwananchi safari hii baba haachwi mtu nyumbani. Yaani kila unayemjua, kila binadamu unayemjua ambaye ni Tanzania na mwenye akili timamu, basi lazima Benjamin Mkapa tarehe 12 siku ya Ijumaa.
Kwa hiyo ni hamasa ya wewe kuuza tiketi au sio?
Nakwambiaje wewe mwananchi wewe? Sogea sogea baba, tunakatisha tiketi pale kwa ajili ya kwenda kwa Benjamin Mkapa siku ya Ijumaa tarehe 12 siku ya mwananchi.
Tusogee hapo kibandani.
Twende tukashuhudie wachezaji wetu.
Tusogee hapo kwenye banda la kuuza tiketi.
Ili banda haina noma, twende pale kwenye banda letu.
Kwanza wiki ya mwananchi itakuwaje ya msimu huu? Mmepanga nini zaidi kubwa ambalo mtawafunika wapinzani wenu wakubwa Simba?
Kama unavyoona, umejua tuna maandalizi mengi na ukishuhudia kabisa kwamba sisi tumejiandaa kiasi gani. Angalia namna gani tumejiandaa. Hapa tuna mwamvuli. Haijawahi tokea kitu kama hichi. Ndio kwanza Young Africans tumekianzisha. Yaani tunahakikisha tunamfuata shabiki, tunamfuata mwanachama, tunamfuata mwananchi kokote alipo, ili mradi kumrahisishia kazi ya kuhangaika kukata tiketi mpaka mwisho wa siku wengine wanakosa. Sasa hii kila mtaa tumeweka Dar es Salaam, isajiulize. Dar es Salaam kubwa, lakini mwisho wa siku tumeeneza hivi vimwamvuli kila eneo la Dar es Salaam hii. Angalia GSM anavyofanya. Unaambiwaje? Usione tajiri anafanikiwa. Tajiri anafanikiwa kwa sababu anawekeza. Young Africans inajaza kwa sababu inawekeza. Hawa watu kuwaweka kila sehemu kwa ajili ya kukatisha tiketi sio jambo dogo. Huyo alipo chini ya 50,000 per day. Sijui umeelewa? Hiyo ni Young Africans. Sijui umeelewa? Bado kuna mashabiki tunaofanya hamasa kama sisi ambao tunajitolea kwa ajili ya timu yetu kuhakikisha watu wanatokea wanaujaza Benjamin Mkapa tarehe 12 siku ya Ijumaa. Huu ni ubunifu mkubwa.
Kwa hiyo siku ya mwananchi tusitegemee kuona mapengo tena katika uwanja wa Mkapa.
Swala la mapengo tuachie watoto wadogo, na watoto wadogo wanajulikana. Watoto wadogo yao nepi na wanajulikana hao makolo. Lakini sisi nafasi hamna safari hii.
Na ile kauli ya kwamba mnapiga kichwani, hii kauli ina maana gani?
Bwana, mnyundo, mnyundo.
Tunapiga kichwani.
Mnyundo unaitwa.
Mnyuto.
Unaitwa mnyundo, mnyundo. Huo mnyundo umemfanya Mo Dewji kakimbia, kaiacha timu. Umemfanya Try Again katoka manyoya, kaiacha timu. Huo ndio mnyundo. Tumeanza kupiga kichwani. Yaani kidogo tu watu washaanza kukimbiana. Sasa sisi tunajua. Unajua Engineer Hersi sasa hivi ana miaka 4 pale Young Africans. Umeelewa? Lakini hakuna hata siku moja aliyowahi kusubutu hata kufikiria kuiacha Young Africans. Nikuulize wewe, lini umesikia? Lakini viongozi wa Simba kila siku una kazi ya kusikia. Leo kaachia, kesho karudi. Kesho kaachia, kesho kutwa karudi. Maana yake nini? Hawajiamini kwenye utendaji wao. Wanajua kwamba hapa ni pagumu na mtu tunaishindana naye kashindikana. Yaani Engineer Hersi kashindikana, Ally Kamwe kashindikana. Kamati tendaji ile ya Young Africans pale unamkuta Alex Ngai. Sio umeelewa? Unamkuta pale Kihinga, unamkuta Yanga Makaga, unamkuta Gulamali, unamkuta mzee wangu Rogers Gumbo. Kwanza mbona nilivyowataja mimi kamati tendaji ya Yanga? Fuata mshabiki wa Simba mwambie akutajie kama hivi ninavyotaja mimi.
Wanasema wana mtu wa kazi pale Christus Magoli karudi, lakini mwanadada mtu wa kazi Barbara naye karudi. Amwahofia au kwenda kufanya mabadiliko makubwa ndani ya Simba?
Kwani yule baba si ndo alikimbia yule? Karudi tena. Kwa ile timu watu wanajisikia tu, akiamua kupumzika anapumzika, akiamua kurudi wanarudi. Ndio ujue pale yani pale watu wameshafanya uwanja wa nyumbani. Watu wakiona wamefanya kazi huko sana hitaji kupata mapumziko, anarudi pale Simba anafanya mapumziko. Sisi tuna viongozi wa mpira. Tuna watu ambao wanajua kuuendesha mpira, wanajua kuuongoza mpira. Angalia Young Africans ilivyopitia katika kipindi cha mabadiliko, transition period. Unaona ilipotoka na unaiona inapoelekea. Hii maana yake ni nini? Ni viongozi wana usmati, wana uweledi, wana akili kubwa ya kuhakikisha mpira unapiga hatua. Young Africans inapiga hatua, inatoka sehemu moja kwenda nyingine, na hawapo kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Ndio maana shida za kwao, magumu ya kwao, mazuri ya kwao, huwaoni wakakata tamaa, huwaoni wakakimbia. Hiyo yote ni Young Africans, kwa sababu viongozi wamejitolea kuipambania Yanga.
Na Na hii kauli ya baadhi ya mashabiki wa Yanga kusema kwamba wamechoka sasa kuifunga Simba ni sahihi kwa upande wako unaona?
E bwana, washabiki wa Yanga hatujachoka. Ili kujua sisi hatujachoka, ndio kwanza tumeanzisha kampeni au slogan ya tunapiga kichwani.
Kazi inaanza upya kabisa.
Maana yake ni hivi, kama ningekuwa nimechoka, si nimemchapachapa miguuni sana mbili, mara mpiga moja, nimempiga tano, nimempiga moja, sijui mbili tatu, ningesema bwana da sasa hivi basi. Sasa nimekuja na slogan inasema tunapiga kichwani. Maana yake huyo mtu hujamchoka, ila huyo mtu unataka umpoteze kabisa, asionekane kwenye uso wa dunia. Ndio Yanga wanachokifanya. Yaani nataka Simba apotee kabisa kwenye uso wa dunia, wasionekane. Yaani tuhakikishe tunabaki wenyewe kwenye hii dunia.
Na ni kweli kwamba dabi msimu huu imepoteza mvuto baada ya nyie kuifunga mnyama zaidi ya mara 4.
Wao kwa upande wao inawezekana wakawa wamepoteza mvuto, ndio maana wanashindwa kuhamasika. Lakini Young Africans ambaye tunajua tunaenda kupata matokeo, tunajua kwamba timu yetu inaenda kutoa kitu gani ambacho kitakuwa kizuri kwenye timu yetu. Sisi lazima tutokee uwanjani, lazima tuwe na ushawishi, lazima tuhamasike. Na ndio maana washabiki wa Yanga wanaitaka dabi kila iitwayo leo, kwa sababu wanajua tunafanya maandalizi mazuri, viongozi wanaandaa kikosi kilicho bora. Lesa Shumu mwanangu, Young Africans inamaliza msimu ikiwa na kikosi bora.
Niambie. Ndio.
Kila mtu anakiri kwamba kikosi ni bora. Leo hii unaingia sokoni, unaenda kutangaza, injinia anatangaza kwamba naenda kufanya usajili ambao sijawahi kufanya siku yoyote. Maana yake unajua nini?
Hapana, sijui.
Kwamba timu inahitaji mafanikio zaidi. Yaani sisi tunajichallenge na sisi wenyewe. Hatuna kupimana naye kwa sababu hao wengine sio level zetu. Kwa hiyo tunajichallenge sisi wenyewe, ndio maana unaona tumefanya maboresho ya usajili mkubwa tena safari hii. Lakini pia wachezaji wetu wakubwa, wale potential player, tumehakikisha wanabaki. Ndugu zetu wakishaandaa kama hivi, wanakuja watu wanaangalia shilingi ngapi? 1500 lete. Pale 950 lete. Hapa shilingi ngapi? 750 lete. Mwisho wa siku wanaachwa kama vile wanahangaika. Timu nzima wanamsifia mchezaji na wa mitego. Yaani maana yake hakuna mchezaji ambao wanaweza kumuona kweli huyu anaweza kubatwa na Yanga. Na ndio maana kocha wao kasema, jamani natamani nipate mchezaji mwingine. Sijui umeelewa? Ambaye ataweza kucompete. Kashindwa tu kusema kucompete na Yanga. Kashindwa.
X Factor huyo, X Factor.
Anataka X factor. Ndio maana yake. Lakini sasa ukija kwa upande wa Young Africans, sisi tayari tumeshavuka huko. Sijui umeelewa? Sisi tayari tuna kikosi imara na bado kinaendelea kuwa imara na bora. Kwa sisi tuache tuendelee hapa na fujo letu, tuendelee kuita wananchi. Unajua sasa hivi jua kali sana, sio umeelewa? Na hii kazi imeanza asubuhi hapa. Na sisi tunahakikisha tunakesha nayo mpaka jioni. Hapa tiketi zinakatwa, Benjamin Mkapa patajaa, na tuna uhakika safari hii hakuna mwananchi atakayebaki nyumbani. Toka mtandaoni, mtoto Suda akasema, toka Instagram, toka WhatsApp, toka Snapchat, njoo taifa ushuhudie timu yako. Yaani swala la Yanga ni swala la taifa, na hiyo inakuwa ni sikukuu, na tunaiomba serikali ikipendezwa hiyo siku iwe rasmi, irasimishwe kuwa sikukuu hapa Tanzania.
Tumeona bodi ya ligi wametoa ratiba ya msimu mpya. Wewe kama shabiki wa Yanga umeipokea vipi ratiba hiyo ambayo bodi ya ligi wameitoa? Tumeona mchezo wa kwanza mtaanzia nyumbani dhidi ya Mtibwa Sugar. Umeipokeaje ratiba na mchezo wa kwanza utakuwa mchezo wa aina gani?
E bwana, hii nataka niongee bila hiki kidude, au sio?
Na wana Yanga wanataka kukusikia pale.
Na wana Yanga wanataka kunisikia. E bwana, mwana Yanga popote ulipo, msimu uliopita kama mnakumbuka ulikuwa msimu ambao tumepitia mambo mengi sana sisi kama Young Africans. Lakini kwa ajili ya umoja wetu, kwa ajili ya utulivu wetu, kwa ajili ya hekima zetu na viongozi wetu walivyojua kutushikamanisha, kutuunganisha, tukaweza kuyavuka yote yale yaliyopita, hatimaye tukachukua ubingwa mara tano, sawa, makombe matano, tukamfunga Simba mara tano mfululizo, lakini pia na kombe la 31. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba sisi tumemaliza msimu salama na tunataka kufuatia msimu unaokuja tukiwa bora zaidi
Zaidi ya msimu uliopita.
ya msimu uliopita. Ndio maana tumeweza kufanya sajili za maana na tumeweza kubakisha wachezaji wetu wa maana. Sasa huo msimu unaokwenda kuanza, ambao huu tunausubiria kwa hamu na tutaenda kuukaribisha siku ya mwananchi tarehe 12. Unajua ile ni sherehe ya kukaribisha msimu unaofuata na kuuaga kwa furaha, chereko na nderemo msimu ulioisha. Lakini lazima kuwepo na makombe kidogo. Sasa kuna watu watafanya shughuli hizo bila makombe. Hiyo ndo cha ajabu, sio watakuwa wanaaga nini sielewi. Sasa sisi kulingana na tunaingia msimu huu kwa mwendo wa kupiga watu vichwani. Sasa huyo anayekuja huyo, unajua tumepangiwa na nani mechi ya kwanza?
Mtibwa.
Mtibwa. Mtibwa ni timu bora sana, ni timu nzuri, timu kongwe, timu yenye historia nzuri sana ya soka hapa Tanzania. Lakini ilipata kushake kidogo ikadrop. Na katika watu waliochangia kumshusha si wenyewe tulikuwepo. Sawa?
Maana yake nini? Yanga inapokuja swala la alama tatu hatunaga huruma, hatucheki na yoyote. Siku hiyo Dickson Job atatulia radhi, siku hiyo Kibwana atatulia radhi, siku hiyo bwana Micheli atatulia radhi, wote watatulia radhi na wana Morogoro. Unajua kule Morogoro tuna matawi yetu mengi sana. Lakini kwenye swala la Young Africans inapokuja wenyewe wanatambua. Na tunataka kutumia mechi hiyo kama kuihamasisha na kuwakumbusha Mtibwa kwamba sasa mmerejea ligi kuu, lazima tuwakaribishe, tuwaoneshe intensity ya ligi kuu ambayo msimu uliopita hawakuwepo. Kwa lazima tuwakaribishe vizuri. Kwa hiyo unajua mtu akikaribishwa vizuri, eh? Sasa Mtibwa jiandae, tunakukaribisha vizuri. Mechi ya kwanza tupo na wewe, tunakukaribisha vizuri, ujue kama hapa ni ligi kuu, ili hao wanaokuja uichukulie kama positive challenge, uweze kupambana na kuendelea kufanya vizuri kwenye ligi.
Ndio. Bana Baraka, mimi nikajua kwamba hii kauli ya tunapiga kichwani ni kwa mtani tu. Kumbe hadi klabu nyingine.
We, yani kila mtu, Hata wewe ukizingua tunapiga kichwani.
Kila mtu.
Au unataka tupige kichwani?
Tusifikie huko bana. Tusifikie huko.
Unataka tupige kichwani?
Tusifikie huko bana Baraka.
Wewe vipi? Hii bwana tumeweka kwa sababu tumeona watu wanatuzoea sana. Watu wanajaribu kutuchukulia poa. Mtu unamfunga mara tano mfululizo, lakini hakomi. Unamfunga mara tano, mara tano, mara tano, tano. Hakomi. Sasa huyu mtu anataka nini? Ndio maana nimeona cha msingi safari hii, ndugu yangu Ali Shabani kama kaona hawa tuue kabisa. Tuwapoteze kwenye uso wa dunia. Si umeelewa? Labda wakiwa huko kwenye kaburi wanapata adhabu za kabri, watakumbuka kumbe da tungekumbuka sisi au tukaelewa kwamba Yanga wana lengo hili, basi tungekuwa wapole tukawa watiifu na tukakumbuka kwamba tumefungwa tukubali. Ila kiburi ndo kimetuleta huku kaburini.
Ndio.
Na ndo tunataka tuwapeleke.
Ndio. Mtani anasema kwamba moja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanawapa jeuri bwana msimu uliopita eneo la katikati ni Khalid Aucho, na Khalid Aucho ndio huyo kaelekea Singida Black Stars. Unaona pengo lake linakwenda kuzibwa kirahisi?
Bwana Khalid Aucho, kwanza nitoe maua yake, tutoe pongezi zake. Sisi kama wanayanga binafsi hatumdai. Ni mchezaji ambaye amecheza kwa discipline kubwa ndani ya Young Africans, ni mchezaji ambaye amejitoa kwa hali na mali ndani ya Young Africans, ni mchezaji ambaye ametumika pia kuwakuza, kurise na kusaidia kuwa induce discipline wachezaji wengine, kuwafundisha professionalism. Kwa sisi kama Young Africans tunampa maua yote Khalid Aucho, sijui umeelewa. Lakini tunataka kuwaambia jambo moja, Yanga, Yanga, Yanga anaingia Ntiti, anayetoka Ntiti.
Anaingia Ntiti, anayetoka Ntiti.
Anayetoka Ntiti. Yaani sisi tulishatoka kwenye zile zama akiondoka mtu fulani, sisi hatuna issue. Sisi tulimtoa Bangala baba akiwa MVP. Msimu unaofuata tukaleta watu tukachukua na ndoo. Tulimtoa Juma Shabani wa moto. Tulimtoa Mukoko Tonombe, kipindi hicho sisi hatuelewi, lakini Mukoko Tonombe tukamwambia wewe nenda. Sawa, tulimtoa Stefani Aziz Ki juzi tu hapa tumetoka kuchukua hela tunakula ubwabwa sasa hivi Jangwani. Tumemtoa nani huyu bwana? Nani? Fiston Kalala Mayele. Mkasema jamani Yanga ndio ishapotea. Sijui nini. Tunashangaa Dube anamaliza na magoli 13, assist 11. Mzize anamaliza na magoli 13, assist 9. Pacome anamaliza na magoli 12, assist 10. Sio umeelewa? Yaani maana yake nini? Yanga we njoo tu. Yanga itakutengeneza, itakufanya vile ambavyo sisi tunataka uwe. Baada ya hapo tukiona tunavutiwa kuendelea na wewe tutabaki na wewe. Tukiona bwana sasa inabidi tukupe nafasi ya kwenda sehemu nyingine tutakuruhusu. Na tukiona vile vile kwamba hao wanaokutaka wewe hawana kiburi cha kutamba na sisi tutakubakiza kama tulivyombakiza Clement Mzize. Yaani kila ni kiburi kuwaonesha kwamba sisi tunaweza kumlea kama tulivyoweza kumtoa huko alipotoka mpaka kumfikisha hapa, basi tuna uwezo wa kumkuza sisi wenyewe na kuhakikisha anaendelea kuwaadhibu, sio muje mumchukue kizembezembe tu. Hiyo ndio Young Africans. Kwa Khalid Aucho ameondoka, sawa, atabaki kwenye akili za wanayanga, lakini wanayanga sawa hawatokaa kusononeka kwa sababu eti Aucho kaondoka. Baba, kuna Mohamed Doumbia, kuna Musa Bala Conte, kuna Lassine Kouma, kuna Vitinha.
Dombia, Ekwa jana kafunga.
Vitinha unamjua nani? Mudathiri. Haya basi, si umeelewa? Kuna Celestin Ecua, huo ni upande wa wings.
Ekwa jana kafunga bana. Wings.
Unajua Yanga tuna full package.
Kweli.
Mimi nataka nikupe package ya Young Africans.
Nipe package bana.
Mwanangu, nataka nikupe package ya Young Africans. Unajua mimi Manara bwana, napenda kuwapa kitu kilicho bora.
Ndio.
Au sio?
Ndio.
Kitu kilicho kama wenyewe mlivyokuwa bora na sisi tunawapa kilicho bora. Package ya Young Africans.
Ndio.
Eneo la midfield namba 6 za Young Africans.
Angalia wachezaji naokutajia. Afu wewe Hashimu ndio kocha sasa. Anaanza nani? Anakaa nani nje benchi? Eneo la namba 6 unamkuta Abubakar Shua Boy.
Abubakar Shua Boy.
Fundi wa mpira. Nipe safi nikupe chafu.
Ndio.
Nipe chafu nikupe safi.
Ndio.
Sio umeelewa? Unamkuta Duke Abuya.
Duke Abuya.
Finest from Kenya, wale wa Kenya wapiga piga kelele ndio maana tumewalika siku ya mwananchi kwa ajili ya Duke Abuya aoneshe. Unamkuta mtu anaitwa Musa Bala Conte, yule anaitwa Bala Conte.
Conte. Bala. Bala Conte.
Unakutana naye Bala Conte, maana yake pale katikati ana balaa.
Ndio.
Hizo namba 6. Kuna Azizi Andabwile, wanne hao. Tuje namba 8.
Ndio.
Vitinya Mudathiri, haya basi. Sawa. Lasane Kaumer.
Rosani Kome.
Kaumer. Sawa. Unamkuta mtu anaitwa Mohamed Doumbia.
Mohamed Doumbia.
Mohamed Doumbia au Mamadou Doumbia.
Doumbia. Mamadou Doumbia, yeah.
Sio, unanielewa? Angalia watu. Sawa.
Ndio.
Alafu unamkuta mtu anakuja kizembezembe anataka kuchallenge na Young Africans. Amesahau namba 9 pale. Kuna Andy Boyeli, kuna Clement Mzize. Sio, umeelewa? Kuna Prince Mutambalile Dube. Wote wanataka kuonesha uwezo, wote wanataka kuwadhihirisha wananchi kwamba wao wamestahili kuchezea moja ya klabu kubwa Afrika.
Ndio.
Bado upande wa winga huko ndo kuna matatizo.
Huko ndo balaa kabisa.
Balaa kabisa, yani huko balaa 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 balaa.
Kuna balaa gani huko upande wa winga?
Pacome Zouzoua namba 10 mgongoni.
Ndio. Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua namba 10 mgongoni.
Ndio.
Celestine Ekwa finest from Chad.
Chad, yeah.
Jana kati ya chuma.
Chuma safi kabisa.
Hizo zote winga utajua wewe uziweke kushoto uziweke kulia.
Ndio.
Offen Chikola. Si umeelewa? Edmund John.
Ndio.
Maxi Mpia Nzengeli.
Ndio, ndio.
Jamani, jamani, hivi jamani. Jamani, mimi nawasihi tu ndugu zangu kulingana na muda, sawa? Mimi ningependa tu kualika wana Young Africans, njoeni pale Benjamin Mkapa tarehe 12 siku ya Ijumaa, kutakuwa na mambo mengi sana. Lesi Hashimu namuona Zimbwe Junior Shabalala ana uzi wa njano na kijani. Hebu muangalie Shabalala anavodribble anamtafuta Pacome ampe. Au aingie ndani ampe Celestine Ekwa. Sijui unanielewa? Hebu fikiria Kapombe anamkabaje Zimbwe anayekuja kwa spidi huku anamuona Pacome juu ampe pasi, aoverlap amtafute mtu anaitwa Andy Boyeli.
Hatari.
Wananchi, tukutane Benjamin Mkapa. Na hii nyundo tunazopiga hatutoacha mpaka msimu huu ni mwendo wa nyundo za kichwa. Basi.
Ndio, Baraka, tumalizie. Lipi neno lako kuelekea mkutano mkuu wa klabu ya Yanga? Nadhani ni siku ya Jumapili mnaenda Yanga wanaenda kukutana. Lipi neno lako?
Angalia mwanangu smart na ukubwa wa Young Africans. Sawa. Unajua ukishakuwa kiongozi ambaye umefanya mambo makubwa na mambo ya msingi kwenye timu na unajua unakubalika na hata wewe mwenyewe unakiona kile kikubwa unachokitoa kwenye klabu yako, unakuwa na kujiamini.
Ndio.
Mkutano mkuu tarehe 9, engineer yuko Brazil.
Yupo Brazil.
Yuko Brazil. Yuko Brazil.
Brazil.
Maana yake hotuba. Maana yake yule haandikagi hotuba. Sawa? Hotuba anatoa kichwani, anaiandalia akiwa anakula upepo kule Ibiza. Brazil.
Ibiza.
Sijui umeelewa, yuko Brazil kule anatuliza kichwa kuhakikisha kwamba anataka kwenda kuongea na wananchi tarehe 9 akiwa na utulivu wa akili. Sijui umeelewa? Sasa ili ujue kwamba ukiwa umefanya mazuri huna haja ya kupiga piga kelele wala kuteseka. Angalia upande wa pili. Timu yao kwanza sijajua wametangaza lini mkutano wao mkuu, sijui. Cha pili, watakapoenda kwenye mkutano mkuu viongozi washajiuzuru. Maana yake wajumbe ni wapya, waliopita hawapo.
Wajumbe wapya.
Asijui wanaenda kudiskasi nini kwa msimu ulioisha. Maana yake ni usanii, ni janja janja. Lakini Yanga unaikuta pale Arafat Haji yupo kimamu, anasubiria kukaa na wananchi. Hakuna kingine zaidi ya pongezi zitakazoendelea kwenye mkutano mkuu, na matawi yote yaliyokizi vigezo yatakuja kwa wingi. Ukumbi mkubwa. Unaenda kukutana na vichwa smart ambao vinajua kuongoza mpira wa Tanzania, hazina ya Tanzania, sawa, mategemeo ya Watanzania. Engineer Hersi, hakuna taasisi isiyotamani kumuona inaongozwa naye. Nakwambia ndugu yangu, kwa siku ya mwananchi engineer akifika, sasa engineer, unajua siku ya mwananchi anafanyaje? Akiingia pap pap pap, haongei. Anachukua Toyota Cup anaweka mezani.
Ngao ya jamii anaweka mezani, anachukua muungano anaweka mezani, NBC anaweka mezani, CRDB anaweka mezani. Alafu anachukua Musa Balakonte anamweka pale, anamweka Mamadou Doumbia, sawa, anamweka pale Celestine Okua, anamweka pale fundi kabisa Balakonte Musa, alafu anamuita nyuma Clementino Nzize, anamuita Pacome Zouzoua, anamuita Maxi Mpia Nzengeli na Mudasiri. Haya basi, maana hao walikuwa wanasumbuliwa sana.
Sijamsikia ukimtaja Kouma hapo.
Alassane Koume.
Hujamtaja kabisa.
Na yeye lazima awepo. Maana yake nini? Anaonesha makombe, anaonesha ambavyo watu walivitamani kweli kweli, lakini kwa nguvu yetu, kwa usmati wetu na yale ambayo makubwa tunayafanya, wachezaji wamechagua kubaki Yanga, tutawaonesha, ndio nimekutajia. Lakini hapa tutaonesha kitu gani tunakifata, tunakitaka kukitengeneza msimu ujao, wale wachezaji nilokutajia usajili mpya. Alafu atawaambia wananchi mnataka nini? Atauliza wananchi mnataka nini? Watu kule watajibu nyuma, piga kichwani. Mimi nakupa speech ya engineer hiyo. Siku ya tarehe 9 mkutano mkuu, watu watasema piga kichwani. Unajua atafanyaje? Atamshtua mwanae, silaha yake. Sawa? Mtu kazi wake. Unamjua nani?
Nani huyo?
Ali Shabani Kamwe. Njoo! Kaa mbele mwanaume wa vita. Akishamuintroduce hiyo kamaliza, na mkutano ndo utakuwa umeishia hapo. Full stop.
Kuna swali moja kuelekea siku ya tamasha la siku ya mwananchi, hamjatamani kuwepo wa Haji Manara. Tumeona Haji Manara matamasha mengi alikuwa akichangamsha zaidi na ubunifu wake. Hamjatamani uwepo wa Haji Manara katika hilo tamasha, ama hamna la kuambia viongozi wa Yanga labda wanaweza kumleta Haji Manara katika hilo tamasha?
Unajua Young Africans siku zote nilishakwambia, siku zote Yanga ni wakubwa. Wanajua jinsi ya kuyaendea mambo yao, wanajua jinsi gani ambavyo wanaweza ya ku approach vitu vyao. Haji Manara ni moja ya watu wakubwa waliofanya vitu vikubwa katika mpira wa Tanzania. Sio Yanga tu, hadi Makolo wanajua Haji Manara nani. Yaani ile ilivyo pale Young Africans, ile Makolo unavyoona, yule ni Manara. Vivyo hivyo Young Africans tunatambua mchango wake Haji Sunday Manara. Akipendezwa, akivutiwa, kama majukumu hayatombana, anakaribishwa. Na yule sio wa kukaribishwa, Haji anajiamulia. Si umeelewa? Kwa sababu anaamini kuna vijana wake wako vizuri, anaweza akawapumzisha msimu huu. Kwa sababu unajua Manara watu wamemuona kama vile mchawi. Mchezaji atakayesema huyu bwana anaenda kusumbua msimu ujao, basi anakuwa. Alisema kwa Chama ikawa. Umeona? Kwa hiyo ile swala la Haji Sunday Manara, sawa, kuwepo katika siku ya mwananchi ni maamuzi. Awepo seye, sawa. Asipoamua kuwepo, pengine ratiba zikambana au mambo mengine. Unajua sasa hivi mheshimiwa, unajua anaenda kwa unajua panaitwaje pale panaitwaje Kariakoo pale sio poa.
Wana Kariakoo.
Kariakoo ni sehemu nyeti ya nchi. Sasa wamemwamini Haji Manara, si umeelewa? Sasa inawezekana shughuli zikambana, ila sisi kama wana Young Africans, sawa, tunaamini lazima atakuwepo kwa namna yoyote ile, awepo kama anatangaza, awepo kama kukaa, sawa, lakini atakuwepo katika ile tamasha. Yule bwana wanamuona mchawi, mchezaji anayemtaja yeye kwamba anaenda kushaini msimu huu anakuwa. Sasa hivyo vitu Simba wanakaa wanajiuliza, huyu jamaa ana kitu gani? Alitaja Chama kipindi hicho akawa. Alitaja Stephane Aziz Ki akawasumbua watu MVP. Akataja hapa, sawa, Pacome Zouzoua, huyu anasumbua watu mpaka watu wanataka wamuibie tuzo yake. Za ndani watu hawataki kutoa tuzo kwa Pacome, wanataka wapite nazo pembeni. Sijui umeelewa? Lakini hewala. Lakini alisema Manara. Sasa wanaogopa safari hii asije akatabiri tena mvua nyingine ya mawe. Unaambiwaje? Yanga kama meno ya ngili. Sawa? Aking'ate hapo nje, sawa, akifumba mdomo yapo nje, akifumbua yapo nje. Sasa wewe chagua, afumbe au achanue mdomo.
Asante sana Baraka. Na mtazamaji wa Manara TV, hizo ni shamra shamra kuelekea tamasha la wiki ya mwananchi, na huyo ni Baraka Yanga ambaye nilikuwa nazungumza naye, na mimi ni Sauti ya Boli na nyuma kamera ni Stanlaus Mapicha. Mpaka wakati mwingine.